Salama wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae nyama ya kuchoma ya ng'ombe. Wengi mmeona sana naandaa nyama ya mbuzi, sasa leo ninawaletea recipe ya nyama ya ng'ombe. Hii nyama ilikuwa kama kilo 3 hivi kasorobo au kilo 3 kamili. Utachukua chombo chako kwanza safisha kisha ikaushe kabisa. Chukua chombo chako, weka kitunguu thomu, utaweka tangawizi mbichi. Baada ya hapo weka limao au ndimu ya kutosha. Kisha mimi niliongeza hichi kiungo kinaitwa nyama choma, nitawekea mbadala ila kama unacho ni kizuri kitumie. Baada ya hapo utaongeza chumvi kiasi au vile upendavyo. Utaongeza na mafuta ya kula ya kutosha tu kama vijiko 2 au 3 au kutegemeana na wingi wa nyama ambayo uko nayo. Baada ya hapo changanya vizuri kama hivyo, kisha chukua nyama zako na weka vile viungo. Na recipe hii ni nzuri kwa wale watu ambao hawatumii maziwa au hawatumii mala au wana allergy. Yes, kwani hapa sijaweka kabisa maziwa ya mtindi. Changanya vizuri, baada ya hapo utaacha pembeni nusu saa, saa zima vile upendavyo. Mimi kwa kweli hii siku sikuwa na muda ya kupika kabisa, kwa hiyo niliweka kwenye mfuko kama hivyo. Baada ya hapo nikaenda kuvitupia katika friji. Kwa kweli hii nyama imekaa karibia wiki moja au wiki 2 hivi kwa wastani. Kisha nilipoitoa niliweka tu pembeni masaa zaidi ya 4, ikayeyuka tu yenyewe, ilivyokamilika ikawa kama hivyo. Usiweke maji wala usilazimishe iyeyuke, weka tu iyeyuke yenyewe taratibu. Baada ya hapo nilioka moto wangu nikaanza kuichoma. Hakikisha moto wako sio mkali kabisa, kwani hii stage ya mwanzo ni unakuwa unageuza geuza nyama hadi iwe golden brown. Inaiva hivi kama kwa asilimia 50 hadi 60, haivi nyama kabisa. Baada ya hapo ikishakuwa golden brown, utafunua jiko lako au utaitoa jikoni kama hivyo. Kisha andaa parchment paper pamoja na foil. Kama hauna parchment paper tumia tu foil. Na pia hakikisha umekatakata vitunguu maji vya kutosha kama hivyo. Hivi vitunguu bwana vinasaidia nyama inakuwa ina ladha fulani hivi. Kwa hiyo utachukua nyama yako, unaweza ukaweka nyingi zaidi au chache. Weka vile vitunguu maji, kisha weka mafuta ya kutosha, unaweza ukatumia kawaida au ukatumia samli. Funga vizuri parchment paper yako, kisha njoo funga na foil kama hivyo. Hakikisha haipitishi maji wala haipitishi hewa, yani imekaa, lengo ni ili iive kwa mvuke. Utafunga nyama zako zote kama hivyo. Baada ya hapo hakikisha moto ni mdogo kabisa, yani ule moto mdogo hasa kama hivyo. Unafunika, unaacha nyama yako kwenye ule moto mdogo kwa hata masaa 3 4, yoyote ile haiwezi kuungua, itazidi tu kuwa laini. Baada ya hapo ukishakuwa tayari, masaa yako yamepita 2 3, nyama itakuwa imeiva. Si unaona hata foil haijaungua kabisa? Ndiyo, moto ulikuwa ni mdogo kabisa. Baada ya hapo utafunua nyama yako kama hivyo, kisha utaanza kukatakata na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Mpendwa, hii nyama ni tamu sana na ina ladha ya tofauti kwa kweli. Kama unapenda hii recipe usiache kujaribu, kwani hautojutia. Na usisahau kulike, kushare hii video na watu ambao wapendao, na hata kucomment kama una maswali nitakujibu. Na yote kabisa usiache kusubscribe. Sisi tulikula hii nyama kwa ugali, kachumbari pamoja na ndimu hizo unazoziona hapo. Kwa kweli ilikuwa ni chakula kitamu na kizuri. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.